What it do, what it do, my people, karibu kwenye chimbo la kijanja la story mob ya town. Lakini asante sana kwa wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe na unaifuatilia The Minute TV ku make sure kwamba hakuna kile ambacho kinakupita. As we all know kwamba The Minute TV ndio chimbo la kijanja lenye mastori yote ya town, au vipi? Yes, so na kusanua wewe ambaye mpaka sasa hivi ambaye haujakaa kijanja hivi, usikae kiree, subscribe alafu bonyeza alama ya kengele ambayo utaiona chini ya video ili utishe kabisa kwa kupata zile info kali, trending story na matukio kama yote ambayo yanatisha kinoma noma kupitia pande hizi hapa za The Minute TV. So call me Mr. Calm, and leo bana nataka tuzungumzie swala zima ambalo linahusiana na members wa WCB, au vipi eh? Okay, lile bifu zito ambalo linazungumziwa between Diamond Platnumz ama timu nzima ya Wasafi versus Harmonize. Design kama limepamba moto hivi, na hii ni mara baada ya ndoa ya Harmonize kufungwa weekend hii, ambapo hatujamuona mhusika hata mmoja, yani hata memba mmoja kutoka WCB kule Usafini kuhudhuria ndoa hiyo. So people be like, what is going on? Nini kinaendelea? Mbona kama hatuelewi? Na tuliambiwa kabisa kwamba Harmonize ametoka WCB ile kiroho safi kwa makubaliano tu, tofauti na vile ambavyo alitoka Rich Mavoko. Sasa imekuwaje mpaka kunakuwa kunakosa ushirikiano? Inakuwaje mpaka wanashindwa kuhudhuria tukio muhimu kama ambalo limetokea? Unajua ndoa ni kati ya sherehe tatu muhimu kwenye maisha. Kama tunavyojua kuna kuzaliwa, kuna ndoa, kuolewa au kuoa, lakini vile vile kuna kifo. So imekuwaje mpaka mtu ambaye walikuwa naye kwa muda mrefu ndani ya kundi, wamefanya vitu vingi, collaborations nyingi, wametafuta pesa pamoja, alafu inatokea tukio muhimu kama hili, hakuna hata memba mmoja ambaye anahudhuria. So the question is, Harmonize hakuwaalika members wa WCB ama WCB wamemkazia, yani ile katika kuonyesha kwamba hawajapendezwa na hatua yake ya kutoka Wasafi label? Hebu niambie, wewe unaonaje? Inawezekana Harmonize ndo kaweka kauzibe kwamba hajataka kualika members wake wa WCB, au ni WCB yenyewe timu nzima imeona kwamba isitaki kwenda au kujihusisha na kile ambacho kimehappen weekend hii pale Serena Hotel? So utaniambia kwenye comment yako hapa chini, alafu niambie kwako wewe imekaa vipi. Mtu let's say, unajua Harmonize pale WCB alikuwa ni kama mtoto. Unazaliwa nyumbani, unakuwa, lakini ikifika wakati ambao unataka kujitegemea, basi ukiomba ruhusa ya kusema mama, baba, naomba nitoke nikajitegemee, mimi sidhani kama ni kitu kibaya sana. Nilimsikia pia Salama anakiri kabisa kwamba Harmonize aliondoka WCB yani kiroho safi kwa makubaliano, na akawaomba kabisa kwamba okay, jamani managers, jamani wasanii wenzangu, jamani kaka mkubwa Diamond Platnumz, mimi nafikiri wakati wangu wa kuwa hapa umetosha, sasa nafikiri naweza kujitegemea kufanya vitu vyangu. Personally sifikiri kama ni kitu kibaya, nafikiri ni kitu poa ambacho mtu yoyote anatakiwa kujifunza kwamba unapokuwa unatakiwa ustep up kwenye maisha mengine, sio eh? Haiwezekani ukakaa nyumbani ukamtegemea mzazi kila siku. Lakini kwa hiki ambacho kimetokea kikweli kabisa kimeibua sintofahamu nyingi kwa mashabiki wa WCB, lakini pia mashabiki wa Harmonize. So kama nilivyokuambia hapo awali, hebu dondosha comment yako hapo chini hapo tudiscuss, uniambie imekaa vipi kwa upande wako. Lakini mbali na hayo, watu mbalimbali mashuhuri wamempa hongera Harmonize kwa kile ambacho kimehappen, akiwemo Zamaradi ambaye kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika class, class, class. Kuna kitu kimoja kimenivutia sana kwako siku ya jana. Kwa nafasi na heshima kubwa ulionayo kwa sasa, ungeweza kukusanya watu wa kila aina kutoka sehemu tofauti, kuanzia viongozi wa serikali, wasanii na wengi mnaoishi vizuri na kuheshimiana kama ambavyo umekuwa ukifanya siku zote, na watu wakajaa. Lakini ukaona usherekee kwa utofauti kabisa. Kitendo chako cha kukusanya wenzio uliocheza nao utotoni na kusoma nao kutoka kijiji kimoja na kuwaleta Serena kwa ajili ya kujumuika nao kwenye siku yako kubwa ni jambo kubwa mno, na angalau nimepata moja ya siri kwa nini unakubalika kwenu. Ni kwa kuwa haujapakataa. You understand? Maana kuna msemo wanasema nabii hakubaliki kwao, ila kwako imekuwa tofauti sana. Wamakonde wote wanajivunia wewe, na umekuwa mmoja kati ya manabii wachache wanaokubalika kwao. Nina uhakika haijaja tu, maana sidhani kama wewe ni Makonde wa kwanza kuimba, ila umeitengeneza kutokana na lifestyle yako na jinsi ulivyopeperusha bendera yenu kwa ufahari mkubwa. Umeniimpress sana sana sana.
Huyo ni Zamaradi Mketema, mtangazaji mkubwa kabisa ambaye amewahi kufanya poa kwenye kituo kikubwa sana cha TV hapa nchini Tanzania. Okay, akimpa hongera Harmonize kwa ndoa ambayo ameifunga pale Serena Hotel na kualika marafiki zake. Can you imagine? Harmonize hakutaka kualika watu wengi sana maarufu au mashuhuri, lakini akakumbuka wale ambao walikuwa nao, wale ambao wamestruggle nao, wale ambao alishare nao hard time enzi zake za utoto na katika kukua kwake. Ndio watu ambao aliwalenga sana katika kuhudhuria siku yake hiyo muhimu kabisa kwenye maisha. So huyu alikuwa ni Zamaradi Mketema, lakini pia waziri wa maliasili na utalii Dr. Hamisi Kigwangalla pia kupitia ukurasa wake wa Twitter ameandika hongera sana, no, kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika hongera sana mdogo wangu Harmonize kwa kufanya hivi. This is very inspiring na inatufundisha wengi kukumbuka nyumbani hata tukiwa kwenye hali gani. Mungu aitunze ndoa yako, akujalie watoto wema wenye faida kwenu na kwa ulimwengu. So huyo ni Hamisi Kigwangalla, waziri wa maliasili na utalii, akimpongeza Harmonize kwa kile ambacho amekifanya, sio? Lakini tukiachana na hayo bwana, mashabiki ni kama wanamwataki sana Wolper ambaye aliwahi kuwa mpenzi wa Harmonize kabla ya Sarah kutake over. Ni kama wanamwataki hivi kwamba hivi una maana huoni kinachoendelea au namna gani, you understand? So ikabidi sasa Wolper awajibu baada ya maneno kuwa mengi. Mashabiki wamecomment vitu vingi sana like, hey, Wolper umezima data na nini na nini, bado una feel Harmonize, like una wish kwamba nafasi ingekuwa yako na vitu kama hizo. So kupitia ukurasa wake wa Instagram Wolper ameandika, I wish mngejua hiki kichwa cha Kichaga, msingethubutu kunitagi video zangu za movie za kulia mnaweka kwenye mambo yenu. Nalilia nini sasa? Kufundisha usaliti au kufundisha kuimba? Shame on you. Kuleni bata muwe na ngozi kama yangu. Mungu awabariki sana. So design kama sijaelewa ni kwamba Harmonize alimfundisha Wolper usaliti wakati wa I mean enzi za mapenzi yao, au imekaa vipi? So anyways, lakini naomba nikusomee moja ya comments ya shabiki kwenda kwa Wolper na vile ambavyo Wolper alimjibu. Ameandika, huyu shabiki anaitwa Sadi Hamortizi, Sadi_Hamortizi, ameandika wenzio wanaolewa, wenzio wanaolewa huko, wewe unabaki kung'ang'aa macho, mshenzi wewe. Oh my God. Oh, samani kwa tusi. Anyways, Wolper akajibu, na matusi juu kweli jamani. Ndoa ndoano, kwa hiyo na mimi nifanyaje Sadi? Nijioe? Can you imagine? So, oh, no makweli. All in all, jamani, Raj sasa hivi ana maisha yake. Raj hapa namzungumzia ni Harmonize. Ana maisha yake, kwa hiyo inabidi basi aheshimiwe kama mume wa mtu. And vile vile tukubali kwamba maisha yanaendelea, sio? Harmonize na Wolper walikuwa pamoja kwa kipindi fulani na tukapenda kapo yao, lakini sisi tunapanga yetu au tunapendezewa na yetu, lakini Mungu pia anapanga ya kwake. You understand? So mimi nachoweza kusema, hebu tuache kumwataki udada. Huwezi kujua, pengine kweli bado anaumia. Unajua ile hatuwezi kuzungumzia sana nafsi ya mtu because alikuwa kwenye mapenzi na Harmonize na huenda bado anampenda, huenda bado ana feelings naye. So obviously ukiwa na mpenzi wako au ex actually, hata kama ni ex akaoa, kuna kale ka feeling fulani unakuwa unakapata. So hebu tuache kumfanya yule dada ajisikie vibaya kidogo, tumpumzishe hivi, au mnasemaje? So okay, that's all I had kwa sasa hivi, lakini nikusihi endelea kufuatilia channel yetu ya YouTube na kusubscribe vile vile kwa ajili ya kupata mambo mob ambayo mimi nakuwa nakudondoshia on time, lakini vile vile kwenye chimbo zetu zile Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Facebook na Twitter ni The Minute TV, lakini Instagram ni The Minute TV. So call me Miss The Count till next time. Nakupenda sana na bye bye.